Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Hali ya vurugu imeibuka leo wakati mawaziri wastaafu Basil Mramba na Daniel Yona walipowasili katika hospitali ya Sinza Palestina kwa ajili ya kuanza kutumikia adhabu ya kifungo cha nje kwa kufanya shughuli ya usafi katika hospitali hiyo kama ilivyoamriwa na mahakama. Vurugu hizo zilizuka na kusababisha walinzi wa hospitali hiyo kuponea chupuchupu ya kutwangwa makonde na wananchi waliokuwa wamefurika katika hospitali hiyo na kuwalazimisha Yona na Mramba wakabidhiwe fagio. Mramba ambaye alikuwa ni waziri wa fedha na Yona aliyekuwa waziri wa nishati na madini waliamriwa na mahakama kutekeleza adhabu hiyo baada ya kuandika barua ya kuomba kutumikia adhabu ya kifungo cha nje, ambapo leo walikabidhiwa vifaa vya kufanyia usafi ikiwemo mafagio na nguo maalum za kuvaa wakati wakifanya usafi kwenye hospitali hiyo.
Kimsingi kinachofanyika ni utekelezaji wa sheria ya huduma kwa jamii namba 6 ya mwaka 2002, sheria ambayo inaruhusu wahalifu wenye adhabu za miaka 3 kurudi chini kufanya kazi kwenye jamii. Kwa Tanzania imezoeleka kwamba kila mhalifu lazima aende gerezani na kwamba jamii haipewi nafasi ya kuona kweli kama watu wanafanya kazi na kujirekebisha. Sasa sheria hii inatoa fursa kwa watu wenye makosa ambayo kimsingi ni miaka 3 kuja chini kufanya kazi masaa 4 bila malipo kwenye taasisi za umma kwa manufaa ya umma.
Tuendelee na Kurasa. Choo cha wanafunzi katika shule ya msingi ya Tegeta A kipo katika mazingira hatarishi kwa matumizi ya wanafunzi kufuatia kupasuka kwa kuta za choo hicho na kutoa nyufa na hivyo kusababisha wanafunzi hao kukosa sehemu za kujisaidia. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Bwana Nyanda Shilingo ameiambia Kurasa kwamba licha ya kuanza kwa ujenzi wa choo kipya, lakini bado umekuwa ni wa kusuasua, huku wanafunzi wakikosa choo, jambo ambalo wamesema ni hatari kwa afya za wanafunzi hao.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ujenzi wa choo cha kudumu unaoendelea umalizike mapema ili kunusuru hizi afya za wanafunzi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mkoa wa Dar es Salaam umezindua kampeni maalum ya uchangiaji damu kwa hiari ili kukabiliana na tatizo la upungufu wa damu hasa kwa makundi ya wakina mama wajawazito na watoto wenye matatizo ya upungufu wa damu. Akizungumza mara baada ya kuzinduliwa kwa kampeni hiyo, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Magembe ameiambia Kurasa kwamba kwa mwezi zinahitajika chupa 4,000 ili kukidhi mahitaji katika hospitali za serikali, huku kukiwa kunapatikana chupa 2 pekee.
Wote wale wakifika pale tunashindwa jinsi ya kuwasaidia kwa sababu hatuna damu. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kupunguza uhaba wa damu na kuhakikisha kwamba kama mkoa wa Dar es Salaam tunafika mahali sio mgonjwa anasubiri damu, isipokuwa damu inakuwa inasubiri mgonjwa. Yaani kwamba yule mhitaji anapokuja basi tusianze na kukimbia, sio ita ndugu fanya nini, damu iwepo. Sasa ili hiyo damu iweze kuwepo, lazima wananchi tuchangie. Kwa sababu hakuna mbadala wa damu. Damu haiuzwi dukani, haiuzwi pharmacy wala utengenezi kiwandani. Damu lazima binadamu mwingine atoe damu kwa ajili ya binadamu mwingine. Kwa hiyo lazima wananchi wajitokeze kuchangia na wachangie kwa hiari.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi bomba na makini hapa EATV.